Lakini leo kila mmoja wetu tujiulize, tuko wapi katika nchi? Tuko wapi katika nchi? Tuko wapi? Si kwa lolote lile, lakini tutazama kila nchi ina alama zake, kila nchi ina hududi zake, kila nchi ina akhlaki zake. Ukisema Zanzibar, mtu manake anajua Zanzibar maana yake nini katika akhlaki za watu. Tujiulize leo ziko wapi? Tunazo? Na zikiondoka akhlaki hizi ndio utakuwa na Zanzibar tu. Maana Zanzibar si ili pande la ardhi. Zanzibar ni watu wake na nyendo zake na mila zake na alama zake na wenyewe wanavofanya miamala yao, wanavoishi kwa ujumla wake. Sasa tujiulize sisi wenyewe, kila mmoja wetu, kila tukikaa, Zanzibar tunayo na tunakoelekea nayo tutaendelea kuwa nayo? Hatuna nyenzo za kuiokoa hii Zanzibar ibaki kuwa Zanzibar? Sasa haya ni mambo ya kuulizana, kwa sababu tunapewa nyenzo, tumepewa nyenzo, lakini bado tujiulize kwamba nyenzo hizi zinatufaa. Hili ndio jambo nadhani la muhimu katika hizi ibada tunazofanya, ikiwemo hasa hii ya Ijumaa ambayo tunakumbushwa mambo mengi, lakini nadhani tukitoka inawezekana huwa tunayasahau. Kwa hivyo mimi salamu zangu kubwa ni kuwaomba ndugu zangu kwamba haya yote tufae ili tuendelee kuishi kweli kwa amani katika nchi yetu, tuendelee kuishi kweli na tubaki na nchi yetu ile ambayo kweli itakuwa na alama zake, itakuwa na akhlaki zake, na huo ndio umuhimu wa kuwa na mambo haya kama yatakuwa yametufaa.